Mungu utukufu inategemea na hali ya moyo wako. Jina Bwana liinuliwe. Okay. Guard your affections, for they influence, hallelujah, for they influence everything else in your life. Now, tunapoongea habari ya the heart, hatuongei the biological heart, that organ that pumps blood. Lakini tunaongea habari ya the seat of emotions. Bwana asifiwe sana. Na hivyo mwandishi anasema above all else, zaidi ya vitu vingine vyote ambavyo unahitaji kulinda, hii moja inahitaji ipewe kipaumbele, nao ni moyo wako, kwa sababu maisha yako, uwezo wako wa kuhudumu unategemea na hali ya moyo wako. Jina Bwana liinuliwe. Na hivyo kwa sababu adui shetani anajua ya kwamba you have the potential, you have the ability to be great, to serve God. You are a threat kwa ufalme wa shetani. Hivyo shetani anaelewa ni eneo gani akiitaka, if he attacks that area of your life, ana uhakika ya kwamba italemeza, itakuzuilia wewe kuweza kumanifest the greatness that is in you katika jina la Yesu. Nayo ni moyo wako. Na ndipo mwandishi anasema ya kwamba above all else, guard your affections. Kwa sababu your heart is the seat of your affections. For the influence, the status of your heart determines the quality of your life. Na hivyo, for the influence everything else in your life. Moyo wako ndio about to determine everything about your life. Na hivyo kuna mambo ambayo ni lazima Bwana akusaidie na anisaidie ya kwamba wapendwa, tulinde mioyo yetu, kwa sababu adui anaelewa ya kwamba the quality of your life, and especially kwetu sisi ambao tumeokoka, will be determined by your heart. Na hivyo kuna mambo ambao shetani hutumia ili kulemeza moyo wako. Bwana asifiwe sana. Na kama vile nilisema asubuhi, wapendwa, usikubali kubeba baggage of your past. Narudia, usikubali, don't accept to carry the baggage of your past. Biblia inasema ya kwamba forget the former things. Behold, I'm doing a new thing. Na hivyo Mungu anaponena neno hilo ni kwa sababu ya kwamba ukiyabeba na kukumbuka mizigo na mambo ya kale, ina uwezo wa kuzuilia wewe kuua kile ambacho Mungu angekusudia. Jina la Bwana liinuliwe. Na hivyo nataka ni share briefly habari ya maisha yangu ili kuonyesha jinsi unaweza kuwa mtumwa wa your past. Miaka nyingi kuna jambo ambao lilinisumbua na sikutaka watu wajue sehemu hiyo ya maisha yangu until Mungu aliponisaidia na akanikomboa. Nasema hivi, je, sijui kama hapa unajua, regardless of your background, je, kuna watu hapa ambao walizaliwa nje ya ndoa? You are born out of wedlock. Thank you. Thank you. That was my case. Mimi mama yangu alinizaa akiwa na miaka 14. She was in standard 4. Na hivyo kwa sababu ya hiyo, later on my mom got married na mimi nimepitia rejection kiwango ya kwamba in 1978 nikiwa high school ilifika mahali nikataka kujinyonga kwa sababu ya yale ambayo nilipitia. Na hivyo hata wakati niliokoka, jambo hilo lilinisumbua. Siku watu waelewe na wafahamu my background, na moyo wangu ulikuwa na uchungu kwa sababu ya yale nilipitia. Na hivyo uchungu huo, hali hiyo ilifanya niwe mtu. Lakini remember, sikuchagua, nilichagua nizaliwe katika hali hiyo, na Mungu alikubalia nizaliwe out of wedlock, lakini hiyo ilitumika kunilemaza. Sikuwa na amani, sikuwa na furaha, nilijiona ya kwamba mimi ni bure katika jina la Yesu, until wakati Mungu alinisaidia na nikajua ya kwamba katika Biblia kuna jamaa moja katika Judges aliyeitwa Jefetha, na Jefetha ikawa alizaliwa, mama alikuwa kahaba, na hiyo haikuzuilia Mungu kumtumia kuwa msaada kwa ndugu zake katika jina la Yesu. Na wakati wa nilielewa ya kuwa it's not about my pastor, it's about my current. Na Mungu na neema ya Mungu, jambo hilo likafanya na likaondoa hasira na uzito ndani ya moyo wangu. Na tangia wakati huo, I can tell you every time I've shared about my life, kuna wengi ambao wamepata msaada. Bwana asifiwe sana. I remember when I shared my first time to about my life kwetu kanisani, nakwambia my grandchildren walilia, watu wengi walilia, na hivyo ile hali ya kumbeba uzito ya mahali nilitoka, ya mahali nilizaliwa. I was born out of wedlock. My life, sijui mama yangu alibakwa na kupitia kumbakwa, hivyo ndivyo nilipatikana. Biblia inasema ya kwamba forget the former things, behold, I'm doing a new thing. Na hivyo jambo moja ambalo nataka kusema ni ya kwamba Biblia inasema ya guard your heart from everything ina uwezo wa kuzuilia wewe kufanyika kile ambacho Bwana. Wapendwa, I can tell you, kuna watu wengi. Let me tell you what happened. Nilipokuwa katika hali hiyo, one time, Mungu huleta wakombozi, si ni kweli? Wakukomboe. Siku moja nilikuwa mkutano Nakuru, na mahali ambapo nilikuwa nimekaa, mama ya Apostle Kimani alikuwa amekaa next. Apostle Kimani akihubiri, Akaanza kuongea habari ya maisha yake. Akasema hata yeye alizaliwa na mama yake out of wedlock. Mimi sikuwa nimejua, na tumekaa na mama ya apostle hapa, na apostle ako kwa madhabahu anaongea vile mama yake alimzaa akiwa form 2, na vile mama alijaribu kutoa mimba, na apostle anaongea na mama iko hapa, na mama anacheka, na mimi naangalia huyu mama na ni yeye wanaongea habari yake na anacheka, na yangu nimenyamaza. Nikajua uko bosi wangu umepatikana. Kumbe hata huyu alizaliwa kama mimi, na mama yake alijaribu kutoa mimba, lakini hata alipoenda kutoa mimba akaenda hospitali akaambia daktari ya kwamba ana shida, yeye ni mgonjwa wa malaria, ili daktari ampatie dawa ya malaria ili afye mimba. Ile mimba ikakataa. Bwana asifiwe sana. Mama akapewa dawa aende atoe, lakini Mungu wapendwa, kumbe baadaye mimba ikakataa kutoka na Apostle Kimani akazaliwa. Wewe niambie kama hiyo mimba ingetoka, hatungekuwa na mhubiri wa aina hiyo. Bwana asifiwe sana. Na hivyo Mungu alijua hata kama alizaliwa nje ya ndoa, hiyo haikuzuilia Mungu amtumie. Kusema ulizaliwa, Mungu alikubali uzaliwe kama mimi mama hangenizaa wakati huo, hakungekuwa na mhubiri simama kwenye madhabahu haya. Na hivyo wapendwa, jambo moja nimejua na sitakubali tena kuwa mtumwa wa my past. Haleluya. Wacha niseme hii tu. Nina gari. Nina nini? Hapa iko watu wanajua baba zao na hawana gari. Ni kweli. Kwa hivyo mimi kutojua baba hakujazuilia Mungu anibariki na gari. Sasa huwezi kunitisha. Reverend Maina. Nimeenda Amerika, nimebebwa na ndege. Maina na baba na hajabebwa na ndege. Sio mimi nimesema, ni yeye. Wapendwa, na shetani angetaka ushikilie hiyo, ujidharau, ujidunishe na uone kama kwamba Mungu hakupendi, lakini wakati uelewa na kufahamu ya kwamba Mungu hatumii watu kwa sababu ya jinsi walivyokuwa mahali walizaliwa. Bwana wa neema ana uwezo wa kutumia yote, wa kubariki yote, mahali wana ushirika pamoja na yeye. Wapendwa, hautakubali kuwa mtumwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo imefanya niwe na uhuru. Na siku hizi sikuwagi na shida. Na ukienda ukisema Kagiri hajui baba yake, mimi nina baba moja anaitwa Mungu. Haleluya. Tena huyo